Watoto 10, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakutia moyo kwenye shida fulani, ukiwaangalia wewe mwenyewe unasema viwango vya kutiwa moyo na wewe hapana, nishavuka. Nahitaji mtu tunayeendana kwenye tabu inayofanana na yangu, huyo ndiye akanitie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nalala umeshiba, mziki wa kulala njaa hujui, unaanza kuniambia vumilia tu mpendwa, kesho utapata. Una uhakika wa kula? Kama huna, huwezi ukanitia moyo kiasi hicho. Lazima useme maumivu ninayopitia unayajua, na wewe jana hukula na leo hutakula, kesho tuitazame pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kunitia moyo wakati wewe mwenyewe unateseka, mambo gani haya? Yesu unayekuja kuniambia lazima unishuhudie ya kwamba ameshawahi kuwa msaada kwako. Hivi sijui unaelewa? Wewe unaenda unasema Yesu anaponya, anakwambia naomba uniambie anaponyaje ndugu yangu? Anza ku Yesu anaponya, kwani mpaka matope kipofu akaona. Anataka kwenye uhalisia kwako Yesu anaponya kiasi gani? Muujiza utakaousema wewe hapo hapo unakiliki kwenye kichwa chako unasema, kama wewe alikutendea basi na mimi atanitendea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuja kunishauri kwamba ukiwa unaendesha gari kabla hujaanza ku overtake gari, hebu hajui hata kuendesha gari. Kamuuliza ndugu yangu, wewe unajua kuendesha? Anaonaga nikiwa nasafiri, waga kwanza anawasha indicator kwanza ndiye anaanza kutoa. Unajua changamoto anatoa tu. Kwa sababu wewe dereva unaendesha gari, nipe taaluma yako. Na mimi naendesha gari niambie, au si unakanyaga breki haraka haraka. Watu waliookoka wanashauriwa na watu wa kwenye ufalme unaofanana. Kama ufalme wetu haufanani, ushauri wako sitaki. Black and white, sitaki ushauri wako. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki ushauri wako. Kwa hiyo wokovu unabeba dhana kubwa kwenye maisha ya mtu. Wako watu waliookoka lakini walishauri viongozi wakubwa kwa sababu hekima ya Mungu ndio ilikuwa inaongea ndani yao. Kwa hiyo sidhani ukamwona mtu mdogo sana ana cheo cha chini lakini anamshauri makamu wa rais ukazani ni kawaida. No, iko roho ya Mungu ndani yake inazungumza kwa rais. Full stop. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Elikana akasema mimi si ndio kidume, ngoja nimtie moyo kwa kumwambia mimi ni zaidi ya watoto 10. Hivi inawezekanaje huko kwenye mateso ya wanandoa mpo? Unawezekanaje huna mtoto? Alafu kuna njemba limechukua bi mdogo kule. Alafu bi mdogo linakuja kwako linafyatua tu. Alafu tatizo ya mabibi wadogo haya mabibi madogo yenyewe hata yasipoomba vitu vinafyatuka tu. Vinafyatuka tu, akijikwaa ana mimba, akijikwaa ana mimba, lakini wewe mpendwa, wewe kweli kwa Mungu wewe kwa Mungu ni umelegea tu. Mungu wangu jamani, naomba unisaidie. Teso la mtoto unaweza ukatesa nalo mpaka miaka 3. Mungu haangalii wewe kukosa mtoto, ila anaangalia unachoenda kukizaa kina matokeo kiasi gani. Ndio maana anasema wewe tulia, ukae mbele za Bwana kimya, umngojee Bwana mwenye saburi. Usikasirike kwa yeye afanikiwaye kwa njia yake. Chana naye. Kuna viwatu vikifika ofisini vinapanda cheo leo, kesho, kesho, mpaka unajiuliza ni utaratibu gani umetumika kuvipandisha vyeo. Lakini mtu wa Mungu upo hizo unasota. Tena na kazini wanakuita mtumishi. Mtumishi, wakati huyu bosi anaita mtumishi, haoni kama mimi nateseka na cheo na kitaka. Lakini haya majitu yanayotenda nini?
Yanayotenda dhambi.
Yenyewe kila siku yanapanda vyeo. Ni marevi kazini, ni majizi yanaiba. Ni masherati, ni mavitu ya ajabu yananajisi mpaka ofisi. Yaani ukifanya usherati kwenye ofisi yako, umenajisi ofisi unayopatia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio kila siku yanapanda vyeo, yanapanda vyeo. Unayazidi mpaka elimu. Kimtu kina mshahara wa ajabu yani. Ukiangalia hivi unajiuliza, wewe unalipwa mshahara wetu watu watatu au vipi? Anakuambia watu na Mungu wao. Na wiki ijayo kwa Mamposa mapema. Sasa unajiuliza na wewe uende? Na wewe uende? Siku moja mtu mmoja akasema ukitaka wachawi wasije nyumbani kwako, unaweka mfupa wa nguruwe.
Rafiki yangu huyo. Na mimi nikaenda nikaubeba. Nikaubeba nikauweka pale, lakini bado walikuja usiku wakanikalia. Lazima ufuo wapi na wapi? Nikasema ni bora nijisalimishe kwa Yesu, kwa sababu nina uhakika naye. Nikilitaja jina la Yesu mapepo yanakimbia, kuzimu inatikisika, shetani anaitika abe. Naenda kwenye bucha ya nguruwe na wakota mifupa wananiangalia. Nikaja nikatundika na mimi pale. Bwana Yesu asifiwe. Nishajirushia hadi maji yale ya kuspray. Siku moja nilikuwa Sumbawanga, nimeamka Katavi, nimeamka asubuhi. Naenda ofisini saa 12 kuchukua gari. Saa 12 asubuhi, sehemu nilipokuwa nimepanga, naamka tu navuka barabara, kilikuja kimbunga pale chenye rangi nyeusi kikatikisa pale. Nikawa sioni pa kupita, nikafanya hivi, nafumbua macho hivi, namuona mtu yuko huku kiunoni huku. Huku kiunoni pako wazi, yani naona kivuli cha mtu ambaye hajavaa nguo kinakimbia kinaenda hivi. Nikasema hey, sasa niende ofisini au nirudi nyumbani? Nikataka kurudi nyumbani, akile kile umeshafika, bosi anakusubiri. Nikakimbia mpaka pale. Hapo nilikuwa nafanya kazi shirika moja inaitwa UNHCR. Nikaenda nikachukua gari. Wakati nachukua gari nikamsimulia bosi. Yule bosi akaniambia, wewe ni dini gani? Nikamwambia mimi ni Mwanglikana. Ah, nitakuonyesha jinsi gani tunaishi kwenye mazingira kama haya. Nikamwambia asante. Twende. Kapiga gia nikaenda zangu mpaka safari nikarudi. Ila nikamsimulia mke wangu. Nikamwambia nimekutana na kitu cha ajabu. Bosi akaniambiaje sasa unasikia wenzako wanaendaga wanaoga, wakiwa maji vizuri na nini. Hapa panaitwa Katavi. Ni hatari. Na bado utaona tofauti na vitu vya namna hiyo. Nikaanza kutekewa sasa. Hivi hapa kila anayemuona pale njiani nikikutana naye muona mchawi. Shapandiwa roho Wewe ni mfipa? Mimi ni mfipa. Samahani, napandisha njia. Nikawa sina rafiki. Nikisikia mtu anatoka mkoa nje ya pale ndio tunakuwa marafiki. Lakini baadaye nikaanza kwenda taratibu. Nasoma neno, nasoma maandiko. Nikaenda nikanunua Biblia ndogo la Agano Jipya lile. Nikaiweka juu ya dashboard ya gari. Hiyo ni inakaa juu ya dashboard ya gari. Kiasi kwamba nikifika pale kwenye gari nasema asante Yesu. Kama kawaida Biblia iko hapo, Mungu wangu. Si unajua safari inaendelea. Taishi hivi mpaka lini? Kuna siku nikachukua maji yale ya Waroma yale wanarushiana hivi, yale maji fulani hivi. Ya nini? Nikawa najirushia hivi. Ndio naenda. Havikunisaidia vyote. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mke wangu akawa na ujauzito. Akawa anatapika sana, anateseka, anafanya nini? Sasa yeye akiwa na kichefuchefu, mimi nakuwa nacho mara mbili. Haya, akasema hizi connections zimekaaje? Nikiwa kazini natoka ofisini unaenda kutapika kule. Bosi anasema una shida gani? Mimi najua saa hizi mke wangu kule kichefuchefu kimezidi. Sasa wewe na yeye vipi? Kwa hiyo kuna saa nikienda kumbembeleza kutapika na mimi natapika. Sasa yeye amekonda na mimi nimekonda. Unaona huo muziki ulivyo? Mtu mmoja akasema nenda nikawaletee. Akaenda akayaleta. Akamnywesha maji ya baraka, nikasema ya. Akanywa eti kutapika kukapungua. Nikasema siamini maji ya kunywa. Lakini baadaye kutapika kukaendelea mfululizo. Nikasema yote sasa ya nini? Lakini tukajiunga na kundi la maombi walipoanza kuja kuomba kwetu kila siku. Baadaye tunahamia kwenye nyumba fulani kila siku usiku, kutapika kukapungua mpaka alipojifungua na mimi kichefuchefu kikakoma. Kwa nini? Hana angetaka kusikia mawazo ya watu mbalimbali, yamkini angepoteza baraka ambayo alikuwa anaenda kuipata. Maana Penina alikuwa amekamata kila ufahamu, kila anachowaza Hana ameshika. Hana akiangalia kwa mume wake haoni msaada, akiangalia kwa kuhani Eli haoni msaada. Soma Biblia yako utaona. Kuhani Eli anamuona Hana kama amelewa. Kwa sababu gani? Hawezi kuhisi kitu Hana anachokipitia.
Kwa hiyo roho ya Penina, kama kuna mtu ana roho ya Penina kanisani, hii ni roho ya kufunga na kuachana nayo kabisa. Usibebe mzigo wa kuhatarisha kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Hana akaenda Shilo, kipindi hicho ana uchungu na mateso ndani yake. Alipofika pale, chakula kikawekwa mezani, akashindwa kula. Mume wake akamwambia, mbona unakataa kula? Kwani mimi si bora? Akamwambia, tulia mzee. Akanyanyuka akaingia kanisani. Alipokuwa kanisani, Biblia inasema Hana alikuwa akiumimina moyo wake kwa Bwana. Midomo yake ilionekana kama inapigapiga, haongei, yuko kimya. Kuna saa ukiwa kwenye shida kubwa, maombi unayoyafanya hata mwenzako hasikii unachotamka. Siri ya maombi sio kupiga kelele. Kuna watu wakifika kanisani wanakuwa kwenye utulivu. Kuna anointing anaipata yule mtu ambaye yuko kwenye utulivu na uwepo. Alikuwa kama midomo yake inapiga piga, Hana analia, anasikitika pale chini. Heli alipomwona akasema, he, tayari Hana ashalewa mvinyo huko tayari. Lakini wakati anakuja anamwambia, wewe vipi, mbona kama ulikuwa umelewa? Anamwambia, hapana, mimi nilikuwa sijalewa bwana wangu, nilikuwa nikiumimina moyo wangu kwa Bwana ili akanijibu mateso yangu ninayoyapitia kutokana na uchungu nilionao. Akamwambia, yes, Bwana anahitaji kukutendea kama ulivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanarudi sasa nyumbani, Penina anafurahi, kamkumbatia mume wake, ameshikilia hivi, anasahau kwamba hicho ni chuma cha Hana, lakini amepata nafasi tu ya kushikilia, anakishikilia, wanatembea, wanarudi nyumbani. Natafuta picha lakini sio kwenye maandiko, sawa? Hiyo ni picha nakupa kwa sababu najua mtu mwenye watoto ana furaha sana anapoona mwenzake hana watoto. Kwa hiyo anaenda amejiegesha kwa lijamaa, na lijamaa limelegea, ni kama vile lina degedege, linaenda tu, yani hilo hilo wanaenda. Hana yuko nyuma akiangalia anasema, Hana hamna shida, Hana ana shida ya mtoto, we twende tu. Jamaa linaenda, limefika zake huko nyumbani, likajichanganya bana. Siku hiyo likaspend night kwa Hana. Biblia inasema baada ya Elikana kumjua Hana akapata ujauzito. Hana alipopata, ingekuwa wewe leo umepata baraka hizo, lazima Penina akutambue. Atajuaje kama umepewa na Bwana? Yaani sasa si unawewe wewe mimba ina mwezi mmoja lakini utakuwa unatembea hivi. Yaani unaitunisha mwenyewe ili angalau uonekane unataka kulipa kisasi. Sasa ikiwa ya miezi 7 tunakutafutia na egemeo huku, Elikana anakuwa anakushikilia ili yani Hana aone. Aone. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Hana alipopata mtoto akaanza yani anabubujika huko, anamwazimisha Bwana. Mungu amemkumbuka, anamwazimisha Mungu. Mungu anamwambia kabisa, Bwana umeniondoa katika mazingira ambayo si mimi lakini ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa kazini kwako ama unapokuwa kwenye biashara yako, acha kusikiliza maneno wanayosema kuhusu biashara yako. Kuna watu wanatazama ya kwamba wewe ni masikini, lakini wewe ni tajiri sana. Yaani shida yao ni kwamba wamekufikiria kwamba viwango vyako vya kumiliki viko chini, lakini Mungu anakutazama katika hali ya utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwenye biashara yako, tamka vitu vyenye nguvu, tamka mambo ya kukujenga, tamka mambo ya kukufanikisha. Mimi niko hapa nasubiri kufa tu. Mama yangu alikuwa mwangaza. Sasa mama alikuwa akikata tamaa, unasikia Kamugisha, ndagoe. Mama kulikoni? Ndagoe. Sasa ndagoe maana yake nina nini? Nina shida au na tabu. Sikumbuki maana yake vizuri. Lakini ndagoe. Imeshindikana. Kwa hiyo mama alikuwa akikata tamaa, unasikia ndagoe. Kisha ndagoe, ameokoka lakini alikuwa kwenye umri ambao aragoe kweli. Sawa? Kwa hiyo alikuwa ananiambia mwanangu ndagoe. Naambia sasa siwezi kukuombea, ngoja niende kwa mchungaji nikamuite.
Naenda kumuita mchungaji, namwambia mama mchungaji, mama anaumwa. Anaumwa nini? Ndagowe. Sasa kwa sababu na yeye alikuwa ni mwangaza, mama mchungaji anaelewa ndagowe manake. Ndio nakuja kumleta fanya maombi pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikutana na roho ya Penina uragowe. Uragowe. Usikuombe kukutana na, yaani ukitaka kugogwa ukutane na roho ya Penina. Unaweza ukaona unasali mambo yanaenda, lakini ni kwa sababu hajakushtukia. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji sina haja ya kumuuliza, wala mama mchungaji wala pastor Limo pale. Hawa baragowe. Roho ya Penina kwao ni daily, kila siku vita zinapishana hivi hivi. Saa nyingine anabeba na za kwako, kwa sababu akikuombea tu tayari wakina Penina wako wanamgeukia, wanaleta kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hana anapata mtoto, anamzaa Samueli, nabii wa Israeli. Wako watu makanisani ni kama akina Hana, wanangojea ahadi ya Bwana kwenye maisha yao. Wametulia, wanamtumikia Bwana kwa uaminifu, wanasubiria ahadi ya Bwana. Lakini yapo ya kina Penina yamefanikiwa kanisani, yanawachokoza wakina Hana. Ole wako, ole wako. Tumbo la Hana linaleta nabii wa Israeli. Tumbo la Penina lilileta nini? Lilileta nini? Biblia mbona hatusikii watoto wa Penina walikuwa wakina nani? Ilikuwa milevi. Mingine inakula mtepesho mpaka hapa. Ilishachanganyikiwa. Lakini Samueli